And what happens if the Avengers return?
You don't think I thought about that?
Maybe we should call our friends.
No, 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 no. We can't jump the gun on that. We get them in a fight with the Skrulls. They find themselves duplicated and turned into terrorists.
Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, na leo tutakuwa na mwendelezo wetu wa MCU na tutakuwa na TV show ya Secret Invasion season ya kwanza episode ya pili. Na episode ya pili sasa tuliingia deep zaidi katika maisha ya Gravik na kujua ni sababu zipi hasa ambazo zilimfanya kumpindua Talos na vile vile kuanza mashambulizi mbalimbali ya kigaidi ndani ya uso wa dunia. Na hii episode ya pili sasa ilijaribu kuonesha uhusiano wa struggles za our Skrull people pamoja na watu weusi nchini Marekani na vile vile watu weusi nchini Uingereza. Na je, hii episode ya pili iliingia deep katika vitu gani hasa? Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, basi usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe ndani ya channel yetu changa hii ya Vibanda Umiza ili uweze kupata review za movie na TV show mbalimbali kutoka mbele. Na sini yetu ya kwanza kabisa inaturudisha nyuma hadi mnamo mwaka 1995. Kumbuka sasa movie yetu ya Captain Marvel ilitake place miaka ya 90, kati ya miaka 94 hadi mnamo mwaka 95. Na hii sini sasa ilitupa flashback ya matukio muhimu kabisa ambayo ilitokea katika hii movie ya Captain Marvel. Yani ni kipindi ambacho Nick Fury alikutana na Talos na vile vile aligundua kuwa kuna vita kati ya Kree pamoja na Skrull, na vile vile ni kipindi ambacho Nick Fury alikutana na Captain Marvel. Na ni kipindi ambacho sasa Nick Fury alikuwa na idea ya kutengeneza likundi la Avengers, na vile vile ni kipindi ambacho aliwapa ahadi kuwa atawasaidia Kree kutafuta sehemu ya kuishi ndani ya galaxy au duniani. Na hizi ahadi sasa zinatupeleka hadi mnamo mwaka 1997 pande za Brixton kusini mwa jiji la London nchini Uingereza. Na hapa sasa ndo tunakutana na Nick Fury, Talos pamoja na Skrull hawa ambao walikuwa wanatafuta makazi duniani baada ya dunia yao kuharibiwa vibaya sana na Kree. Na kabla tujaendelea na review yetu, lazima tutambue kwanza kwa nini Marvel walichagua location ya Brixton London nchini Uingereza kuwa ni location ya Skrull kuanza makazi mapya ndani ya uso wa dunia. Na kwa wale washikaji ambao wanapenda historia, tunafahamu kuwa baada ya vita kuu vya pili vya dunia kuisha mnamo mwaka 1945, Ulaya ilikuwa imeharibika sana, na Uingereza ilikuwa ni moja ya nchi ambayo uchumi wake ulikuwa umeharibika vibaya sana. Na ili kujenga uchumi sasa, ilikuwa inakaribisha wageni kutoka nchi mbalimbali, na moja wa wageni sasa walikuwa wanatoka katika makoloni pande za Caribbean, na walikuja na meli moja maarufu ilikuwa inaitwa HMT Empire Windrush. Na wageni sasa kutoka pande za Caribbean kupitia hii meli ya Windrush walikuwa wanaitwa Windrush Generation, yani kizazi kilichokuja pamoja na watoto wao. Ila sasa miaka ya karibuni kumetokea utata kati ya Uingereza pamoja na watu wa Windrush Generation. Yani kuna ugomvi mwingi na polisi, na vile vile kuna baadhi ya watu walikuwa wanachukuliwa na kurudishwa pande za Caribbean. Na kumetokea maandamano mengi sana nchini Uingereza kupinga deportation au kurudishwa kwa watu pande za Caribbean. Yani Uingereza waliwatumia watu kujenga uchumi wao, ila baada ya uchumi kutengamaa hawahitaji tena. Na swali kujiuliza sasa, kwa nini hii story ya watu weusi kutoka Caribbean iliingizwa ndani ya MCU na ina uhusiano gani na story ya watu wa Skrull? Kwa hiyo sasa huu mwaka wa mwaka 1997 pande za Brixton London nchini Uingereza, Nick Fury aliwapa promise watu wa Skrull kuwa atawatafutia sehemu kwa ajili ya kuishi. Ila sasa akawapa condition moja kuwa anawasaidia na yeye pia wamsaidie. Kwa alichokuwa anafanya sasa Nick Fury ilikuwa ni kuwatumia wa Skrull katika mishemishe zake ndani ya Shield, na alikuwa anawatumia kama maspai. Na hapa sasa ndo tunakutana na bwana mdogo mmoja hivi alikuwa anaitwa Gravik, ambaye huyu sasa alitoroka kutoka katika sayari yao baada ya wazazi wote wawili kufariki. Na dogo sasa alikuwa ni dogo mmoja hivi ambaye alikuwa haogopi, na hii promise sasa Nick Fury aliiweka moyoni. Na pia Gravik sasa alikuwa na mwanamke mmoja hivi alikuwa anaitwa Priscilla, na Priscilla sasa nadhani ndiyo mke huyu wa Nick Fury ambaye tulimuona katika sini ya mwisho kabisa ndani ya episode yetu ya pili ya Secret Invasion.
Kwa hiyo sasa kama Nick Fury aliamua kumuoa Priscilla na Priscilla alikuwa karibu na Gravik, kwa inamaanisha sasa uhusiano kati ya Gravik pamoja na Nick Fury ulikuwa ni kama uhusiano wa baba pamoja na mtoto. Ingawa Gravik sasa pamoja na Nick Fury hawana uhusiano wote katika damu, ila nadhani sasa kama tulivyoona katika episodi ya kwanza kuna tension fulani hivi kati ya baba pamoja na mtoto, yani kati ya Gravik pamoja na Nick Fury. Na pia sasa katika hisini tulifanikiwa kumuona Soren, mke wa Talos, na vile vile tulimuona Gaia kipindi hicho akiwa bado mtoto mdogo. Na kumbuka sasa Gravik aliweka hii promise ya Nick Fury moyoni kuwa Nick Fury atawatafutia mahali pa kuishi wakimbizi wote kutoka sayari ya Skrulls, aka watu wa Skrull. Ila kwa bahati mbaya sasa, baada ya Thanos kufanya mambo yake, Nick Fury alipotea ndani ya uso wa dunia kwa muda wa miaka 5. Na baada ya kurudi sasa, Nick Fury alikuwa mbadilika kabisa, na vile vile kwa bahati mbaya zaidi Captain Marvel alikuwa haonekani ndani ya uso wa dunia. Na ni kipindi ambacho sasa Nick Fury aliamua kwenda juu ya space na kutengeneza Saber. Na huo sasa ndio ulikuwa muda mwafaka wa Gravik wa kufanya mapinduzi ndani ya uso wa dunia. Na kama tunavyoona hapa sasa tunapata flashback ya episode ya kwanza baada ya Gravik kupiga mabomu katika mji wa Moscow, na tunagundua kuwa sasa watu zaidi ya 2000 walifariki dunia. Na hii sasa iliongeza tension kubwa sana kati ya serikali ya Kremlin kutoka Moscow pamoja na serikali ya Marekani kutoka pande za Washington DC. Na kama tunavyofahamu sasa, sehemu yoyote ile ambapo kuna vita kati ya Urusi na Marekani, umoja wa kujihami wa nchi za Magharibi aka NATO nao pia hawapo mbali. Ila sasa ndani ya episode yetu ya pili tunagundua kuwa Skrull walikuwa wameingiza watu wao katika sehemu nyeti nyeti ndani ya uso wa dunia. Kwa mfano hapa tunaona waziri mkuu wa Uingereza Pamela Lawton naye pia alikuwa ni Skrull. Na cha kushangaza zaidi sasa, kiongozi wa NATO kutoka Italia, mchizi mmoja hivi alikuwa anaitwa Sergio Caspani, naye pia alikuwa ni Skrull. Na kama tunavyofahamu sasa, katika ulimwengu wa siasa hakuna kitu muhimu kama media. Na huko pia katika upande wa media vile vile watu wa Skrull walikuwa na mtu wao. Kwa tunavyosema sasa, hawa watu wa Skrull walikuwa wamejipanga hasa. Na kama tulivyoona hapa sasa, baada ya bomu kulipuka, Gravik na Gaia wanasepa kuelekea pande zao. Na kwa upande mwingine sasa, serikali ya Urusi kupitia KGB wanafanikiwa kumkamata mmoja wa walipuaji wa mabomu. Ila kwa upande mwingine Talos anafanikiwa kumuokoa hapa Nick Fury baada ya kujibadilisha kuwa mmoja wa askari wa KGB. Na vile vile alijibadilisha na kuwa mwanamke katika hii treni ambayo inatoka Moscow kuelekea pande za Warsaw nchini Poland. Na hapa sasa tulipata maongezi fulani dipu kati ya Talos pamoja na Nick Fury. Na ndio muda huu Nick Fury anagundua kuwa ndani ya uso wa dunia kuna zaidi ya Skrull milioni 1 ambao Talos aliamua kuwapigia simu au kuwataarifu kuwa kuna amani ndani ya uso wa dunia. Na hii situation ilimuumiza sana Nick Fury, yani kitu ni sawasawa na kumwalika demu kwenda naye out na anaamua kuja na rafiki zake au kuja na familia zake. Na pointi moja ambayo ilitoa Nick Fury alimaanisha kuwa sasa ndani ya uso wa dunia, dunia sio sayari ya amani, yani kama binadamu wao kwa wao muda wote huwa wanapigana sembuse au alien kutoka nje ya dunia. Na pia hapa tunatambua kuwa Skrull waliobaki nje ya dunia walikuwa wanaishi na empara mmoja hivi alikuwa anaitwa Emperor Droge. Na inavyoonekana sasa huyu Droge alikuwa ni mmoja wa viongozi au kiongozi katika jamii ya watu wa Skrull. Na baadaye sasa pande za London ndo tunakutana hapa na mama yake Maria Hill, na wakiamua kuuaga mwili wa Maria Hill. Ila kama tunavyojua sasa ndani ya ulimwengu wa MCU, kama hujauona mwili kitu chochote kile kinaweza kutokea. Yani kweli Maria Hill anaweza kawa amekufa au tukaja kumuona tena kama tulivyomuona Nick Fury baada ya kufeki kifo chake, au kama tulivyoona Agent Coulson na project yake ya Tahiti. Na kama ulicheki TV show ya Agent of S.H.I.E.L.D., unaweza kuelewa vizuri ninapozungumzia hii project ya Tahiti. Na baadaye sasa ndo tunamuona hapa Gravik anakutana na baraza la jamii ya watu wa Skrull. Kumbuka sasa katika hili baraza Gravik alichukua nafasi ya Talos. Na katika hili baraza sasa Gravik anafanya mapinduzi na kujiwekea cheo kama General wa Skrull ndani ya uso wa dunia.
Na haya mapinduzi sasa yalifanywa pamoja na waziri mkuu wa Uingereza Pamela Lawton. Kumbuka sasa, kama nilivyosema mwanzoni, waziri mkuu wa Uingereza huyu Pamela Lawton naye pia alikuwa ni Skrull. Ila kuna mwanamke mmoja anaitwa Shaili alipinga haya mapinduzi au maamuzi ya kumpa cheo cha ujenerali Mr. Gravik. Na huyu mwanamke sasa anaamua kumpigia simu Talos na kumtaarifu kuhusu Gravik kuwa general wa Skrull ndani ya uso wa dunia. Na huyu mwanamke sasa anaitwa Shaili alitoa pointi moja kubwa, yani alisema kuwa sababu kubwa ya wao kuwa wakimbizi ndani ya dunia baada ya sayari yao ya Skrulls kuharibiwa vibaya na watu wa Kree ni kwa sababu hawa watu wa Skrull walichagua vita badala ya amani. Na kama tunavyoona hapa sasa, ili baraza la watu wa Skrull ndani ya dunia kwa muda huu nao pia wanachagua vita dhidi ya binadamu ndani ya uso wa dunia baada ya kumchagua Gravik kuwa general wa watu wa Skrull. Yani in short, historia ilikuwa ikijirudia tena. Ila kwa upande mwingine, Sir Gravik alikuwa anajiamini kuwa alikuwa amejipanga kwa ajili ya vita ya kupambana na binadamu ndani ya uso wa dunia. Yani mchizi sasa kumbe alikuwa akitengeneza mashine special kwa ajili ya kuwapa nguvu ya ziada Skrull wote ndani ya uso wa dunia. Na hii mashine sasa ilikuwa ikitengeneza ma-Skrull wanaoitwa Super Skrulls. Yani walichokuwa wanafanya sasa ni kuunganisha au kucombine DNA ya watu wa Skrull pamoja na DNA ya viumbe mbalimbali. Kwa mfano hapa walikuwa wakitumia hii DNA ya kiumbe hichi kinachoitwa Groot. Na Groot sasa, kama wewe ni mpenzi wa MCU, tulimuona kwa mara ya kwanza kabisa katika mfululizo wa movie za Guardians of the Galaxy. Na Frost Beast sasa tuliona kwa mara ya kwanza kabisa katika movie ya Thor Dark World. Na Frost Beast sasa walikuwa wakitoka katika jamii ya watu wa Loki, walikuwa wanaitwa Frost Giants. Na vile vile walikuwa wakitumia DNA sasa ya kiumbe kimoja kilichokuwa kinaitwa Cull Obsidian, ambaye huyu sasa tulimuona katika movie ya Avenger Infinity War, na alikuwa ni mmoja wa watoto wa Thanos. Na vile vile kulikuwepo na DNA ya Extremis ambaye hawa tuliwaona katika movie ya Iron Man 3, na vile vile tuliwaona katika movie ya Shang-Chi The Legend of Ten Rings. Na kwa upande mwingine pia tunaona hapa Gravik imani yake juu ya Gaia inaanza kupungua, na kuna uwezekano mkubwa sasa Gravik akawa amejua kuwa Gaia ni double agent, ila kuhusu ukweli wa hii issue tutajua katika episode zinazofuata. Na pia sasa tulipata nafasi ya kuwaona wanasayansi hawa ambao wanahusika katika hii programu ya kutengeneza Super Skrull, na alikuwepo dokta mmoja alikuwa anaitwa Dr. Dalton pamoja na mme wake. Na hii ni siri sasa ambayo mwanajeshi wa Gravik aliitoa kwa huyu agent wa MI6 alikuwa anaitwa Sonya Falsworth. Na tunaona hapa Sonya Falsworth alitumia damu ya Kree na kumfanyia mateso huyu mwanajeshi wa Skrull. Ila kwa bahati nzuri sasa Gravik pamoja na wenzake walifanikiwa kumuokoa huyu mwanajeshi na Sonya Falsworth alifanikiwa kutoroka. Ila kama tunavyofahamu sasa Gravik alikuwa mtu mmoja hivi mwenye roho ngumu, na tunaona baadaye hapa anaamua kumuua huyu mwanajeshi baada ya kugundua kuwa bila shaka huyu mwanajeshi alitoa siri zake kuhusu mpango mzima wa Gravik na kupindua serikali za duniani. Na baadaye pia tulipata nafasi ya kumwona Kanali Rhodes hapa akiwa mbele ya baraza la NATO pande za London. Na ishu kubwa sasa hapa ilikuwa kuhusu mabomu ya Moscow. Kumbuka sasa mabomu ilikuwa inasemekana mkono mkubwa ulikuwa ni mkono wa Marekani. Na kwa bahati mbaya zaidi sasa Nick Fury pamoja na Maria Hill hao wote walionekana katika kamera hizi za serikali ya Moscow. Na kumbuka sasa nchi za Ulaya ziko pale kwa ajili ya kulinda ardhi yao. Yani kiuhalisia kama ikitokea vita kati ya Urusi pamoja na NATO, basi mataifa ya Ulaya ndio yatakayoumia zaidi. Yani kitu sasa ni kama reflection ya vita kati ya Urusi pamoja na Ukraine, na chini yake kukiwa na mkono wa Marekani. Na baadaye sasa ndo tunaona hapa Kanali Rhodes anakutana anakuana na Nick Fury, na maongezi hapa yalikuwa mazito sana, na tunaona hapa serikali ya Marekani inaamua kumpiga chini Nick Fury. Na tunaona hapa Nick Fury alikuwa anajaribu kutumia karata ya mtu mweusi, yani kwa sababu Rhodes yupo karibu na serikali ya Marekani, basi huu ni muda mwafaka wa Rhodes kumsaidia Nick Fury. Na hii sasa ilikuwa ni reflection ya maisha ya Barack Obama pamoja na wanaharakati weusi nchini Marekani.
Yani wale wanaharakati weusi sasa walikuwa wakimlaumu Obama kwa kushindwa kutoa priority kwa watu weusi nchini Marekani, na hii kitu sasa ni bonge moja la debate. Ila in short sasa Kanali Rhodes anamtolea nje Nick Fury. Na vile vile kulikuwa kuna discussion hapa kuhusu Avenger, yani je, Avenger wako wapi? Na kama tunavyofahamu sasa ndani ya ulimwengu wa MCU kundi la Avenger halipo tena, na vile vile Nick Fury alihofia kuunda tena kundi la Avenger kwa ajili ya kupambana na jeshi la Skrull. Yani kwanza kabisa kuna Skrull wasio na hatia watapoteza maisha, na vile vile kuna uwezekano mkubwa sana wa jeshi la Skrull kuingia ndani ya kundi la Avenger. Na hii story sasa ya Skrull kuingia ndani ya Avenger ni bonge moja la story ndani ya ulimwengu wa Marvel. Na hii kitu sasa ilimuumiza sana Nick Fury. Na swali la kujiuliza sasa, je, Nick Fury pamoja na Talos watamzuia vipi Gravik? Na baadaye sasa tunaona hapa Nick Fury anafanikiwa kwenda kwa mke wake huyu anaitwa Priscilla. Ila kuna maswali mengi hapa ya kujiuliza. Je, Nick Fury anafahamu kuwa huyo mke wake alikuwa ni Skrull? Kwa sababu kabla Nick Fury hajaingia ndani ya nyumba, Priscilla alikuwa katika umbo lake ili la Skrull. Ila baada ya Nick Fury kuingia ndani kabisa, Priscilla alijibadilisha na kuwa mwili wa binadamu. Na hii sasa inaweza kuwa na issue fulani hivi ya Mr. and Mrs. Smith. Yani sometimes unakuwa na mkeo au mmeo ndani ya nyumba, ila hujui kama mkeo au mmeo alikuwa ni spy. Ila majibu haya maswali tutayapata katika episode zinazofuata. Na kwa reviews zinazofuata ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, stay tuned.